Mwezi wa 9 tulipeana muda wa maandalizi ya vile viwanda ambavyo vilionyesha uwezekano wa kuanza kufanya kazi mapema, na hiki kilikuwa ni kimojawapo. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba Disemba tutakuja kukagua maandalizi ya utekelezaji wa yale maagizo ya wakati ule, na ndio sasa nimefikiria kwamba nije kipindi hiki kabla ya sikukuu kuanza ili tuone kile ambacho kimefanyika. Na unavyoona kweli watu hawajazingatia ya kutosha, maandalizi ni madogo sana, na ni maandalizi ya usafi zaidi kuliko maandalizi ya kazi. Maandalizi ya usafi tulikuwa tumepeana itakuwa ni kati ya mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10. Maandalizi ya kazi kuanza ilikuwa ni mwezi wa 11 mpaka huo 12, ili Januari tuone kinachoweza kufanyika. Hapa tunavyoona sasa hivi ni kwamba ni usafi tu umefanyika na usafi bado unaendelea. Manispaa angalau wamemaliza sehemu yao na hao wenye kiwanda sasa wamebakiza sehemu yao. Hii kazi hapa bado ni kubwa. Kwa hiyo itabidi tena tukutane na mwenye kiwanda atuambie kama kweli ana nia ya kuendeleza hiki kiwanda ama la.
Kuna maelekezo yote kwa
Nimetoa maelekezo kwamba kazi hii iishe Ijumaa ya usafi, kwa hiyo waongeze vibarua, wafanye kazi ya kutosha. Disemba hii wamalize mpango kazi wa kuanza uzalishaji. Tayari walishaandaa malighafi ya kutosha kule, hiyo nimeenda kwenye mashamba kule nimeona, japo hatukwenda pamoja, lakini nimeona hiyo kazi inaendelea vizuri. Kazi kubwa ni hapa. Hapa bado pakubwa sana na uwekezaji wa ndani hauonekani kabisa, hakuna dalili kwamba itaanza lini. Kwa hiyo itabidi sasa tutawasiliana tena na mwekezaji tujue kuna shida gani.